Kama unavyofahamu, tumekuwa tukitegemea soko la nje kwa asilimia 93. Kwa hiyo hii kuja na Kahawa Festival ni jambo ambalo ni endelevu, kwa maana litakuwa linafanyika mwaka hadi mwaka na kuwahusisha wadau wengi iwezekanavyo.
Kwa mwaka wa 4 mfululizo tumekuwa tuna siku maalum, siku tatu maalum za kusherehekea kikombe cha kahawa, ambapo wadau tunajumuika kwa pamoja kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu kahawa, kuanzia utayarishaji wa mashamba mpaka unywaji wa kahawa.
Dhumuni letu hasa ni kwamba Watanzania tupate fursa ya kutumia kahawa yetu wenyewe. Utegemezi wa soko la nje kwa kiasi kikubwa cha asilimia 93 imeonyesha kuwa kuleta mashaka makubwa zaidi pale soko hilo linapoyumba, hususan kunapotokea uzalishaji mkubwa duniani au kunapotokea kuporomoka kwa bei au masuala ya vita tunayoona hivi sasa. Kwa maana hiyo, soko letu la ndani ni moja ya suluhisho kubwa sana la mambo kadhaa. Mojawapo ni kwamba unapokuwa na soko kubwa la ndani, unatengeneza ajira kwa watu wako. Unapokuwa na soko la ndani, unapunguza utegemezi wa kuuza nje ya nchi. Unapokuwa na soko la ndani, maana yake ni kwamba uhakika wa soko kwa wakulima wako ni mkubwa na kipato chao vile vile. Kwa maana hiyo, tamasha hili sisi ni kujaribu kuonyesha kwamba soko la ndani ni fursa katika majawabu ya matatizo yanayotokana na ajira, matatizo yanayotokana na soko, lakini vile vile ni kutoa fursa kwa Tanzania kuweza kuonja kikombe cha kahawa.
Tutakuwa tuna dawati maalum. Hilo dawati litakuwa linaelezea fursa mbalimbali zilizopo kwenye kahawa. Zao la kahawa lina fursa. Lina fursa kwenye kilimo chenyewe, lakini lina fursa kwenye wauza pembejeo, lina fursa kwenye viwanda, lakini kuna fursa kwenye migahawa. Kama unavyofahamu kwamba vijana sasa hivi wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza masomo yao, wanapata changamoto ya kupata ajira. Tunawaonyesha kwa namna gani kwenye sekta ya kahawa kuna fursa ya kujiajiri, kwa maana kwamba tumeshatengeneza mpango kabisa wa kibiashara ambao unaonyesha ufanye nini na nini ili upate faida kwenye kahawa. Kwa mfano sasa hivi tunapigia debe migahawa inayotembea, mobile coffee shops.
Washiriki wetu sisi wamekuwa ni mnyororo mzima wa thamani, kuanzia wakulima, wenye viwanda vya awali, viwanda vya kukoboa kahawa, viwanda vya kukaanga, wenye magala na vile vile sekta nyinginezo kama za kutengeneza pipi, vinywaji baridi, maziwa. Kwa hiyo namna yote ile ambayo inahusisha kahawa, kwenda kwa supermarket, maduka, migahawa, wasafirishaji nje ya nchi, wote kwenye mnyororo mzima wa thamani wanahusika kwenye tamasha hili.
Hadi sasa tumeshaanza kusajili exhibitors, dirisha liko wazi. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha waendelee kujiandikisha. Mwaka jana tulikuwa na exhibitors 37, mwaka huu tunategemea tupate exhibitors zaidi ya 70 kwa jinsi ambavyo inakwenda na mwamko ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo ukitaka kuonyesha bidhaa ulionayo usijifungie, njoo kwenye Kahawa Festival uionyeshe, tuone ubunifu wako, wananchi waone nini unacho kwa ofa. Wakangaji wa kahawa mnakaribishwa, wenye migahawa mnakaribishwa, wenye mashamba makubwa mnakaribishwa, wenye viwanda vya kati primary processors mnakaribisha, lakini secondary processors mnakaribishwa, tertiary processors mnakaribishwa, ili muonyeshe kwa namna gani Tanzania kuna fursa mbalimbali ambazo mtakuwa mnazionyesha pale.